Nairobi hawakujitokeza kusherehekea Pasaka kama ilivyo ada. Katika maeneo mengi ambako Wakenya hujiburudisha yalibaki pweke, huku wanabiashara wakiteta kuzorota kwa uchumi. Hali hii ikitokana na masharti yaliyowekwa na serikali ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Mwangi Maina na mengi zaidi.
Kwenye bustani la City katika barabara ya Limuru hamna la mno lililokuwa likiendelea leo Jumapili kuadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Idadi ndogo ya watu ilishuhudiwa waliokuwa wakipitisha muda au kusherehekea na familia zao. Maeneo mengi ambayo watoto hupelekwa kujiburudisha yalibaki pweke, wafanyabiashara wakishikilia imani kuwa huenda mwisho wa siku wangepata wateja. Joseph Madheri, mmoja wa wafanyabiashara kwenye bustani hili, hakuwa amepata mteja hata mmoja tulipokutana naye majira ya saa 8 mchana.
Hii Easter iko chini sana juu kama jana hata hakuna kitu yenye tulian. Leo ndo at least tunaona at least ni Sunday tunaweza anika kitu, lakini hata bado tujapata hata customer hata wa kwanza.
Madheri anasema kuwa licha ya kuzorota kwa uchumi, masharti yaliyowekwa na serikali ni muhimu ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Madheri ni mwingi wa matumaini kuwa biashara zitarejelea ijapokuwa haijulikani lini.
Nashukuru tu wametuwekeza ma lockdown, lakini tu ile kani biashara naomba tu ile tu watupunguzie nini za kulipa hizo ma nini za kanjo za kulipa.
Mwanabiashara mwingine Samuel Kagia anasema kuwa alibahatika kupata wateja wachache ikilinganishwa na hapo jana, huku biashara zikizidi kudidimia.
Biashara imekuwa chini sana mwaka huu wakati wa Pasaka, lakini tunang'ang'ana tu na maisha venye iko.
Pembezoni mwa biashara hizi, kundi la watoto lilikuwa likining'inia kwenye miti iliyokuwa karibu. Watoto hawa wakicheza kwa furaha bila kujali yaliyokuwa yakiendelea. Kwao ilikuwa ni siku ya furaha. Familia hii ilijiburudisha kwa kushiriki chakula chao katika bustani hili. Wanasema kuwa kwa kuwa hawaruhusiwi kula kwenye mikahawa, ilikuwa vyema kushiriki chamcha katika bustani hili wakiwa pamoja. Hata hivyo, wanasema gharama ya maisha imepanda na vikwazo vilivyotolewa na serikali zitaumiza uchumi zaidi.
Pasaka haijakuwa mzuri sana sababu last year although kulikuwa na corona, hakukuwa na hii mambo mingi mingi, lakini saa hii mambo imebadilika. Lockdown ndio hiyo, watu wanahangaika sana sababu wengi tumekuwa wakifanya kazi masaa ya jioni, wanafunga mapema juu ya lockdown. Sasa inabidi watu wajiharakishe waende nyumbani.
Katika bustani ya Uhuru, mvua kubwa ilisambaratisha sherehe tulivu za Pasaka. Walikuwa wamefika hapa walikimbia kujisetiri mvua kali. Baada ya mvua kupungua, kundi moja la vijana lilifika katika bustani hili na kuweka tabasamu kwenye nyuso za mamia ya watoto wanaorandaranda mjini kwa kuwapa chakula ili nao washerehekee Pasaka.
Being an Easter, yeah, we thought it's good to celebrate with the street families, those who couldn't afford a meal for today. Yeah? So we decided to come together, made a few contributions, we cooked, and then we made our way here.
Watoto hawa waliojawa na bashasha wakiomba serikali kulegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa.
So we always rely to these guys, umeona nyuma yetu, kama support na chakula. Tutakula ndio, lakini kesho tutahitaji ingine. So for us naomba tu kwa president wanze atusikize tu, tukaa sisi tunaumia sana hapa mtaani, tunaumia sana. Food sio maana for now. Tunataka support kubwa, tunataka support iko na at least support inasaidia kwa maisha tutoe hapa mtaani. Because this COVID kupata watu kama hawa si rahisi.
Bila shaka ilikuwa ni Pasaka tulivu hapa jijini Nairobi na katika kaunti nne ambazo mipaka yake imefungwa kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Pasaka ya leo ikiwa tulivu, Wakenya wanaendelea kuomba kusalia nyumbani ili kupunguza kuenea kwa virusi vya korona. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka bustani la Uhuru hapa jijini Nairobi, jina langu ni Mwangi Maina.